Nachosema ni kwamba tuwe tuna elimu ambayo ni practical kutokana na maeneo yetu. Kama uchumi wetu mkubwa unategemea wakulima, basi tuanze kuwafundisha watoto kuhusu kilimo tangu wakiwa wadogo, wakiwa mashuleni. Shukran sana. Niliona Makolilo ulitabasamu kidogo kwenye pointi alizokuwa akizisema.
Yeah, alikuwa anapita kwenye pointi zangu zingine huku.
Sawa, hebu karibu sana, tuambie wewe kwa uzoefu wako, unaona tuko tu tunapeleka elimu yetu juu, tunaishusha au tuko wapi hasa? Karibu.
Huwa nasema kwamba ukichukua Wamarekani wote ukawapeleka kaishi Afrika, wako milioni 400, ukachukua Waafrika wote wakaja kuishi Marekani na kugarantia 100%, I can bet even in my life, Wamarekani ambao watakuwa wanaongozwa na viongozi wa Afrika wataenda kuomba msaada, Afrika itakuwa inaongozwa na Wamarekani. Hiyo ndio kwanza hoja ya kwanza. Kwa nini ni hivyo? Mfumo wa elimu ni mbovu mbovu mno. Tunazungumza ukweli, sio kwamba tunapinga, ila tunataka tuzungumze ukweli kiasi fulani, kwa sababu ukweli utatuweka huru.
Hapa.
Sasa nianzie wapi? Nianzie kwanza kwa haraka, lengo la elimu ni nini? Hii ya kikoloni, maana tuletewa elimu na wakoloni. Hatukuletewa elimu tupate degree tuendelee. Tulipewa elimu ambayo ni pyramidal in structure kwa lengo kubwa la kufanya hizi kazi ndogo ndogo tu. Kwa elimu iliandaliwa kwamba lazima ufeli, wachache tu ndio watafika kwenye top kushika zile administrative position ambazo zinazohitajika. Kwa ulikuwa unasoma ukafanye kazi na kazi za chini. Sasa kilichofanyika 1961 Tanganyika, hii tunasherehekea ni uhuru, ilikuwa ni kitu kimoja. Tulikula wali, tukacheza ngoma, tukanywa pombe, tukanywa soda kama zilikuwepo, tukashusha bendera moja, tukashusha nyingine. Kitu kimoja kikufanyika Tanganyika, Kenya, Ghana, nchi yote ya Afrika, hatukuvunja colonial blueprint, hatukuvunja mfumo wa kikoloni, na wala tusije tukajidanganya hata siku moja kwamba sisi wa Afrika tulipigania uhuru tukapewa uhuru. Hakuna mzungu wewe ulimpiga mzungu, hakuna tulimpiga, ila wazungu walifika katika level ambayo kwamba kutawala walikuwa wanapata hasara kulikoni kwamba kujitawala mwenyewe kwa malengo yao. Kwa hiyo mfumo wa kikoloni uliokuwepo, mfumo wa kiutawala uliokuwepo mpaka sasa hivi unaendelea ule ule. Kwa ili tuweze kubadilika kwa vitu vyote vile pale, inabidi tukavunje blueprint ya kiumfumo wa kiukoloni ambayo inasababisha elimu ile pale. Nakupa tu mfano, asilimia zaidi ya 75 ya Watanzania wanaishi vijijini. Kenya asilimia 80 wanaishi kijijini. Nchi za Afrika 70 to 80% wanaishi vijijini. Mfumo ili uweze kuendelea, hauwezi kuendelea kwa kumpelekea mtu akasome sociology. Huwezi kuendelea kwa kufanya mfumo wa elimu ya kikoloni ambao haukumwandaa mtu kuja kuwa industrious, mtu kuja kuwa agriculturalist katika sense of capitalist mindset, mtu kuwa innovative, kwa sababu mfumo wa kikoloni haukumwandaa mtu kuwa innovative. Ni pure, unatoka pale unaenda kuwa karani, umemaliza pale. Kwa tumechukua mfumo ule ule. Sasa ule mfumo kuna namna gani? Unaanza darasa la kwanza mpaka darasa la saba kwa Tanzania tunasoma kwa Kiswahili. Tukimaliza pale tunakwenda form 1 mpaka form 4 tunasoma kwa Kiingereza. 5 na 6 tunasoma kwa Kiingereza. Lakini sasa elimu ya darasa la tano, la sita na la saba inayofundishwa kwa Kiswahili tunaenda kuirudia form 1 na form 2 kwa lugha ya Kiingereza. Hesabu zile zile, mamia, makumi, si mangapi, tunarudia kwa lugha. Kwa hiyo tunaenda kufanya translation. Kwa kama mzazi ni smart, unampeleka mtoto shule international school mpaka darasa la tano afuende kwanza form 1, atafanya vizuri. Kwa kwanza tunaharibu, tunapoteza watu kutumia lugha. Kwa hiyo tutumie Kiswahili mpaka mwisho au tutumie Kiingereza, tuamue. Ila hii hapa tunapoteza miaka 3. Then unaenda form 3 na form 4 unasoma sasa masomo ya form 1 na form 2 ya Kikenya. 5 na 6 ni masomo ya form 3 na form 4. Kwa Tanzania badala ya kusoma miaka 12 mpaka kumaliza high school duniani nzima wanasoma miaka 12, hizo soma miaka 13. Hicho kitu cha kwanza. Lakini tulichokisoma hicho hapo hakiko coordinated, kwamba mtu aliyosoma mfano kilimo amesoma historia ya kilimo, anayesoma engineer anasoma historia ya engineering. Hakuna innovation yoyote ile pale.
Bajeti ya nchi haiendi kwenye kilimo, kwa sababu kama una asilimia hiyo kubwa ya watu ambao ni wana kilimo ambao wanategemea kilimo, basi inabidi kila kitu kiende kwenye kilimo, lakini sisi hatufanyi hivyo. Matokeo yake ni kwamba elimu ile pale ambayo zamani kwa mfano tulikuwa tunasoma ile somo la kilimo, tunalima shuleni practical, halipo siku hizi. Bajeti ya kilimo haiwi coordinated na bajeti ya viwanda, haiwi coordinated na bajeti ya elimu, haiwi coordinated na bajeti ya masuala ya sayansi ya teknolojia. Tanzania nzima chuo kikuu kama chuo kikuu tunacho kimoja cha kilimo. Kenya wana vyuo vikuu vinne. Nchi yenye vyuo vikuu vingi vya kilimo Afrika ni nchi moja tu, Nigeria, ambao vyuo vikuu viko kama 10. Lakini unajikuta kwamba hata wale wanasoma kilimo kule Sokoine anasoma afu anakuja kuishi mjini. Kwa tunaandaa mfumo ule ule kwamba mtu akaajiriwe, kila mtu aende mjini. Badala ya kwanza iwe elimu ambayo inaenda kuhakikisha kwamba watu kule vijijini wanaweza kuwa na elimu ya kuweza kujikomboa wenyewe. Kwa mfumo kwanza wa elimu na bajeti yake bado ni mbovu.
Hapo hapo Ernest, hapo hapo kuna mtu anakaa hapa anaangalia na kwanza anakubali na uwezo mkubwa ulionao katika kuweka hizi historia na mambo yote na kazi ambayo tumekuwa tukifanya mimi, wewe na wengine wengi hapa, lakini pia mtu yule yule atakaa atasema kwamba huyu ndiye Makulilo, yule jamaa mwenye masters, unajua yule ambaye amekwenda amesoma, ana masters katika mambo ya policy, sijui nini, conflict resolution na vitu vingine vyote hivi.
Yeah.
Alafu atakaa atasema kwamba uwezo wote alionao katika yote anayoyafanya katika kutusaidia sisi, katika kutuelimisha sisi, na hata anachokifanya sasa hivi ni kwa sababu ya elimu hii hii ya kikoloni. Nadhani kwamba kuna mtu anaweza kakaa akasema kwamba huyu anazungumza nini, kwa sababu yuko alipo kwa sababu ya elimu ambayo sasa anataka kutuambia kwamba haifai.
Mimi nashukuru Mungu nimefika mpaka hatua nimefika hapa. Lakini mchango mkubwa sana haikuwa ile elimu ya darasani. Ilikuwa ni familia foundation ya wazazi wetu. Mimi ni mtoto mmoja kati ya watoto 13. Mimi ni namba 11. Katika umri niliokuwa nao mimi nilikuwa tayari kaka zangu wamesoma, wanakuwa wanasheria, wamesoma, wamekuwa sijui wamekuwa mameneja, wamekuwa wamefanya vitu mbalimbali. Kwa mimi nimekulia katika mfumo tayari nina academic counselors. Nimekulia katika mfumo nina career advisors katika familia yangu. Hiyo ni exceptions kwa familia nyingi hawana watoto 13, wote wana PhD, wana masters, hicho kitu hakipo. Hicho kitu cha kwanza. Kitu cha pili, mimi nashukuru katika familia yangu au familia yetu ya Mzee Makulilo tuliruhusiwa ile kuwa kudream na kuchagua kitu unachotaka kukifanya. Ndio maana kwamba katika umri mdogo mimi niko na miaka darasa la 5 nilisema sintoishi Afrika, nitaishi Marekani, nitakuja kuwa mzungu, nitaishi huko katika mazingira yale pale. Lakini wazazi hawakukupinga, walikupa changamoto za hapa na pale kuhakikisha kwamba unapanua ubongo wako. Lakini katika mazingira sasa hivi ni ngumu sana, unakuta kwamba japokuwa jiuliza kwamba katika mazingira sasa hivi scholarship zipo, green card lottery ipo, resources zipo zote, internet unayo mpaka kwenye kiganja, unamtumia mtu afakwambia unaweza kufanyia TOEFL exam. Unaona tofauti iko wapi? Kwamba mazingira ya sasa hivi yanazidi kumharibu mtu.
Sasa ndio maana hapo Emmanuel, nakuja najiuliza kwamba unafikiri tatizo ni elimu yenyewe, kwa sababu wewe elimu hiyo hiyo uliyoisoma, ila ukiwa na uelekezi mzuri imekufikisha hapa ulipo. Unafikiri tatizo ni elimu yenyewe au mfumo ambao tunatumia katika kuipokea hiyo elimu na kuweza kuitumia?
Vyote viwili, mfumo ndio kitu kikubwa sana, sababu mfumo ule wa kielimu ule pale unaendana na kacha tulionayo. Na kacha tulionayo sisi sasa hivi ndio ile kacha kwamba lazima nikasome nikapate ajira, kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni kwamba mimi katika elimu yangu ya kusoma nasoma kusikia tu fulani amekuwa daktari, mimi nikawa daktari. Aya, kitu kingine ni kwamba anasoma nikafanya kazi Tanzania tu. Unaona? Lakini huo ndio mfumo tulionao katika mazingira ya familia zetu tulikuwa nayo ule pale. Mimi nashukuru kweli nimekulia katika mfumo ule ule na ukubali, lakini nilijiongeza. Familia ya Mzee Makulilo ilijiongeza. Familia chache zimejiongeza. Kwa lakini inabidi uwepo mfumo sasa. Na kutaka kuprove hicho kitu, mfano wake ni kama huu hapa. Last week tarehe 16 Novemba nimefungua organization, nimesajili hapa Missouri, inaitwa A Masterpiece. Lengo kubwa ni kwamba kila mfano sasa hivi kila nikienda Tanzania naenda kwenye shule za vijijini kuongea na wanafunzi. Mtu kuona tu kwamba bwana, kumbe unaweza ukaenda nje kwa kusoma. Mtu kujua kwamba kuna course inaitwa conflict resolution duniani. Mtu kujua kwamba kumbe unaweza ukapata kazi United Nations na ukafanya overseas. Sio kwamba kila mtu anaenda kufanya kazi nje anaenda kuosha vyombo. Unaweza ukatoka pale ukaenda kuwa nani secretary wa nani Geneva. Kwa Kitendo cha kwenda kuongea tu na wanafunzi ni kitu cha kwanza. Kwa hicho ndio elimu tunayozungumzia kwamba ibadilike. Achilia kwamba kufundisha zile nondo za darasani zenyewe, kwamba ule mfumo tu kwamba mtu mwenyewe, mimi nimesoma nimepata Tanzania 1, nimepata A10, faida yangu ni ipi katika nchi yangu? Je, umesha kwenda kwenye shule ambayo je kupata mtu mwenye A hata moja? Umesha kwenda kuongea na wanafunzi wakamuona tu, ah, huyu ndio Tanzania 1 na mimi nataka niwe Tanzania 1. Unaona, kwa ni kwamba unaposema mfumo wa mentorship, mfumo wa volunteering, mfumo wa mtu kwamba lazima unaposoma uwe productive to your own community. Hiyo inabidi ibadilike. Sio kwamba lazima nikasoma nikapate ajira moja kwa moja. Mfumo wa kusoma kwamba unakuta mwalimu anafundisha communication skills, mfano anafundisha communication skills chuo kikuu, jinsi ya ku apply kazi vizuri, lakini yule mwalimu mwenyewe hajui kwamba sasa hivi kazi tuna apply kupitia LinkedIn, tunatumia Twitter. Unaweza apply kazi kupitia Twitter, unaweza apply kazi kupitia tu kwenye yani kuna njia nyingi za kuapply kazi, lakini vitu vinavyofundishwa sasa hivi, mtu afundishi umuhimu wa kucomment kwenye social media, kwa sababu ukicomment vibaya unaweza kukosa ajira maisha yako yote. Kwa hiyo dunia imeshabadilika, kwa hiyo inabidi tuendane na elimu ya kisasa inayoendana na mazingira ya kisasa hivi. Kwa hiyo sikatai kwamba mimi mwenyewe ni product ile elimu, lakini kuna vitu nimejiongeza, lakini kuishi kwangu huku au kuja kupata njia ya kutembelea huku kumenisaidia kwa kiasi fulani kuniongeza kwa asilimia kubwa. Kuna vitu vingine, kwa mfano mimi nimefungua blog, niko sekandia chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini unakuta kuna mtu amesoma uandishi wa habari hajai kuandika article kwenye gazeti lolote pale kuvolunteer, hajai kuandika blog yoyote ile pale ambayo ni free, hajai kuandika kuja kupost kwenye YouTube, alafu nataka kuja kufanya kazi, kuja kuwa mwandishi wa barua Voice of America. How comes? Mubelwa, wewe umefanya kazi hii ya kufanya for free miaka mingapi? Studio mimi nakuja hapo nyumbani kwako unapambana kufanya kupona kwenye snow. Lakini ni kwamba watu wengi elimu tulionayo tunasubiri nipate ajira. Tunamlaumu Magufuli hajanipa ajira, tunamlaumu Mama Samia. Sio kazi yake. Lengo la elimu sio kukupa ajira. Lengo la elimu ni kukusolve complex problems on your own. Umeshapata elimu, jiongeze kazi, tafuta dunia nzima. Unataka kitu gani?
Sawa.
Wewe ni mwandishi wa habari, anza kuandika habari kwa njia nyinginezo.
Shukrani Makulilo, najua leo kutakuwa nani ya, na kweli ameonyesha kwamba Kigoma ni watu wa vipaji. Nashukuru sana, nashukuru sana kwa kutufungulia hilo.
Asante sana mkuu.
Sasa Makulilo kwa nitaanza na wewe Makulilo kwamba tunapoongelea swala la elimu hususan kwenye masuala ya miundombinu aliyozungumzia na Brother Kaki na alizungumzia Dr. Ezra kwamba alikuwa anafanya kupeleka madawati na nini. Haya masuala mnafikiri wewe kwa mtizamo wako ni swala la ki budget kwamba serikali iwe inaweka bajeti endelevu kutokana na mahitaji ikiwemo hiyo ambayo alizungumzia Kaki ya teacher student ratio na au ni swala la sera zaidi?
Yes.
Is it a policy issue? Is it a budgetary issue? Haya masuala ambayo tunahangaika nayo.
Unaposema budgetary, sio kwamba we don't have money to budget for. Tuna budget kwenye vitu vingi ambavyo sio vya msingi. We don't have priority in education, that's all. Kwa sababu whether we like it or not, this is the reality. Nchi za Afrika unapokuwa na wajinga wengi ndiyo faida ya wanasiasa. Viongozi wanafaidika unavyokuwa mjinga. Nchi zilizoendelea unavyokuwa mjinga, hujasoma, huwezi kujiendeleza, ni hasara kwa serikali, kwa sababu inabidi wakupe hela nyingi, unemployment benefit au wakupe sijui any other ways waweze kukusaidia wewe uweze kusurvive. Ila ukisoma utalipa kodi kubwa, utafanya mambo mengine, watafaidika wenyewe. Kwa nchi za huko wanaipa kipaumbele elimu na hizi VETA sio madude gani ya kiufundi ili uweze kujiendeleza uwe sustainable. Lakini kule inabidi udipendi kwenye serikali. Ni kama vile mzazi unapenda mtoto wako aje aendelee mwenyewe, unataka wewe ndio uwe above kila wakati kwamba aweze kudipendi kwako. Kwa hiyo katika serikali za Kiafrika, iwe Tanzania au nchi nyingineyo, elimu tunaiogopa kwa sababu unamfumbua mtu macho. Ukimfumbua hata kupa kula, kwa sababu ataona ujinga wako unaofanya, atadimandi katiba, atadimandi kitu hiki hapa. Kwa hiyo ndio sababu kubwa ni ile pale. Kwa mfano, bajeti ya kilimo ya Tanzania ya mwaka juzi, bajeti ya upande wa chakula cha Ikulu, vitafunwa vile pale, ilikuwa ni kubwa zaidi ya bajeti ya kilimo. Alafu naambia nchi itaendelea hapo.
Okay.
Au utaendelea hapo jamani, let's be serious. Kwa hiyo ni kitu cha, hicho ni kitu kikubwa. Kwa hiyo issue sio kwamba ni issue inakuja bado pale pale kwamba hatujajua kwamba bado tunacheza game ya wakoloni. Kwenye chapter moja niliandika kwenye kitabu changu nasema Know Thy Enemy. Hatujui tunapambana na nani sisi. Kwa tunacheza game kwamba sisi tumeendelea, afu tunatumia mfumo ule ule ambao unautaka wenyewe ufanye kile kitu. Kwa hiyo unajikuta kwamba hatuipi kipaumbele hiki hapa kwa sababu sio eneo ambalo ni kwamba wenyewe wanataka. Ndio maana hata kwenda kuomba mkopo kwa China, China kamwe hawezi kukupa mkopo wa kujenga chuo kikuu cha nani cha kilimo au kujenga kiwanda cha mambo ya manguo au gani. Atakupa mkopo wa kujenga airport kama alivyowapa Uganda ambaye anachukua airport, atakupa kujenga bandari, atakupa mkopo wa kujenga sijui treni, kwa sababu in the end watu watapiga picha na kuweka kwenye Instagram, lakini ile reli, ile airport hawi coordinated na mkulima ambao ni 70% ya wakulima. Kwa ndio maana hakuna mkopo utakaopewa ambao ni strategic kwa niaba ya kuleta hydraulic production. Mkopo utakaopewa na Mchina au hata na mzungu utakao kupeleka kwamba ngoja nikaanzishe irrigation schemes, kuleta artificial rain, haupo.
Kwani Makulilo, kwani so walitujengea, walituwekea Tazara bwana?
The purpose according to Walter Rodney, haikujengwa Tazara kwamba lengo kubwa wewe uende Zambia, ilikuwa ni kupeleka dili zao. Reli kutoka Kigoma ilikuwa kuja Dar es Salaam, sio kuja kwa niaba mimi niende nikapige tu nikale wali Dar es Salaam wali wa nazi. No. Ilikuwa ni kwa sababu tu kubwa kwamba wanachukua raw materials, manufactured goods. That's the purpose. Kwa hiyo sisi tunapoenda kujenga, tuna katika ile ile pale kwamba mimi ninavyoenda kujenga sasa hivi reli, lengo kubwa ni nini? Tupeke raw materials kupeleka labda Dar es Salaam. Then what? Haya pamba zipo. Then ziko wapi? Mnategemea mvua ya Mungu. Katika dunia sasa hivi tunategemea mvua za Mungu. Tunaweza kulamua Bwana ujue msimu huu. Au ndio msimu, weka artificial rain. Chukua mkopo kwa artificial rain, weka kilimo cha umwagiliaji. Kigoma tunaziwa Tanganyika. Lakini unashangaa kwamba nani michikicho yote imekauka kule. Sasa hivi tunakula hapa Marekani tunakula mafuta, lakini mafuta yanatoka India. Kwa hiyo hapo nataka ni hadi kitu kingine kwanza, samahani niongezee muda kidogo. Swala zima la aliuliza swali Jeff kuhusiana na swala zima la watu kwamba kufeli, kwamba mwalimu anasifiwa kwamba umefeli.
Ndio.
Tufahamu kwanza mwalimu ni product ya community au society ile pale.
Yeah.
Society yetu ni ile bado ni pyramidal in structure. Kwa hiyo lazima watu wafeli, lazima wafelishwe. Kwa neno tu kusema tu umefeli ni neno la kwamba kumdiscourage mtu, kumfanya mtu ana depression. Kwa ni kwamba mtu ambaye ameenda kusoma ualimu kwamba amefeli huyu, angesema angefaulu angeenda kusoma sheria. Kwa kwanza mwalimu mwenyewe anadharauliwa. Unaona pale. Aya, kitu cha pili ni kwamba chuo kikuu mnaingia kwenye PS 110, mwalimu anaingia doctor kwamba mimi hii course nilipata B+. Kwa hakuna mtu anaweza kupata B+ hapa. Unizidi mimi akili. Kwa from day one unajua sasa hii course sipati B+. Kwa ni kwamba tunaona yule mwalimu yule kichwa yule kupata B yake yule, wewe mwanaume wewe. Tunamsifia ujinga. Kwa nini? Kwa sababu ni ukoloni, pyramidal structure. Matokeo yake ni nini? Sasa hivi unakuta mtoto wa kindergarten anapewa homework Tanzania. Watoto wazazi wote wanabidi wapeleke watoto wafaulu, kwa sababu kifaulu mtoto hatakuwa depressed. Lakini unatengeneza bomu kwamba baadaye afaulu, anafaulu, anafaulu. Anatumia gharama kubwa kupeleka international hapo mshahara dola 400, shilingi milioni 1 kwa mwezi. Anakuja kuwa mla rushwa, anakuja kuwa mwizi, anakuja kuwa mdangaji, kwa sababu ni kwamba tuna pressure sasa hivi watoto. Mtoto wa darasa la pili anasoma boarding school ili nini? Apate good grades, kwa sababu kila mtu ana fight kwenye grades, ndio society iliyokuwa pale pale. Badala ya kwamba hapa ni kwamba mtu kifaulu au kufanya vizuri, umefanya vizuri, usipofanya vizuri, tatizo ni nini? Tatizo ni mwalimu. Tatizo sio wewe. Kwanza umetumia mbinu za kumfundisha zilizofaa, umetumia nyenzo. Matokeo yake ni nini sasa hayo hapo sasa hivi? Kwa ni kwamba tumeamua kwamba shida ndio kigezo cha kumuonesha mtu ni smart. Yaani mtu aliyoteseka. Inafika hata mtu anataka kuoa sasa hivi, natafuta wafu material, anajua kutumika jiko la kuni. Nani anatumia jiko la kuni sasa hivi pale mjini? Jiko la kuni la nini? Anataka kujua kufua. Sikuna usigel, kuna usiboi. Sikuna mashine ya kufua. Yaani kwamba tumeenda kwamba shida ndio determination ya kila kitu. No. Mtoto acha asome, apate mazingira mazuri. Chuo kikuu cha Dar es Salaam au chuo kikuu cha Tanzania sasa hivi, Mtu yuko mwaka wa tatu, mwaka wa nne, akifeli, kama amefeli ile amedisco, wanamfukuza chuo kizima, akienda kusoma tena upya inabidi aanze first year. Mimi niko mwaka wa nne, nimefeli somo la political science namba kodi 304. Kwa nini nirudishe nianze kuanza first year? Ndio narudi pale pale, sisi wa Afrika tumezaliwa na wengi wetu tunaona kwamba kumtesa mwenzako ndio furaha yetu. Badala ya kumwambia mtu, "Ah, bwana rudia ile kozi ile ile moja," unaambia arudi first year aanze upya tena. Hao ni mateso. Na mwisho, samani sana Bandio. Mwisho kuhusiana kwamba sisi kama ugaibuni tunaweza tukashirikia vipi? Wameshatoa njia nyingi sana. Njia mojawapo nyingine kutokana na pandemic imetusaidia ni online volunteering sisi kama diaspora. Recently last week kuna dada moja Catherine ambaye yeye alikuwa Marekani akaenda Uingereza alifanya masters yake, aliniconnect na darasa lake form 4. Kwa hiyo ikawa ni Zoom, akaweka kama kompyuta kama tatu katika makundi, kwa hiyo tukawa tunaongea nao. Kwa hiyo tutafute njia zingine kama tuwezi kusafiri, wengine tunasafiri mara moja baada ya miaka 3.
Ngoja, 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 ngoja Ernest. Kwa hiyo yeye yuko Tanzania, si ndio?
Yuko Tanzania sasa hivi.
Okay, kwa hiyo hii Zoom ni kwamba
Aliweka Zoom darasani mwake, alafu mimi naongea na wanafunzi wake huko Tanzania.
darasani mwake. Okay.
Kwa hiyo ikawa ni one hour conversation ya Zoom. Wanauliza maswali yake, uliendaje kule Marekani bwana? Hivi ni kweli ilikuwa ni hivi? Kwa hiyo kuna online volunteering tunaweza tukafanya au kuapia katika shule ambazo tumetoka. Kitu kingine, kuna organizations zingine zimeanzisha utaratibu. Wanatafuta watu, kwa mfano unafuata mdau Bandio, bwana, unaandaa tu video dakika 3 au dakika 5 kwa simu tu. Bwana, mimi ni Mtanzania, nimekaa hapa, nimefanya hivi na hivi, nimekaa miaka 15 hapa, miaka 20, nilikuja hivi na hivi na hivi. Bwana, someni sana. Alafu wanachukua zile video wanazituma mashuleni. Kwa ni kwamba sio watu wanaweza kuziangalia, walimu wanaweza kuzionyesha, lakini wachache watakaozipata zile fursa zinachangia kwa namna kwamba hii inawezekana. Kwa online volunteering. Na kingine cha mwisho, japokuwa serikali tunahitaji iweze kutupa support ya kuweza kushirikiana na sisi, lakini tuanze kuwa na support vile vile kwa individual institutions, media. Ni kwamba nakupa tu mfano, nimeenda Tanzania, nimetoka mwezi wa 9 wa 10 hapo. Unawaambia watu kwamba naomba nifanye kipindi kwenye TV yako for free, usinipe hata senti. Mtu akwambia bwana, hizo topics za mambo ya scholarship, mambo ya kuandika CV hazilipi hizo. Kama lakini mambo ya mama Dangote analipa. Kwa ni kweli kwamba unakwamba jamii imeshavunjika kwamba wanaangalia trending, ndio maana kwamba Sokoine wanabidi wapige nyimbo za kada, sababu wakiweka nyimbo wakisema bwana leo tunazungumza kilimo, hakuna mtu anayesikiliza. Kwa jamii inazidi kuharibika. Kwa hiyo kwamba inabidi vile vile media ishiriki kwa moja au nyingine, kana moja au nyingine kuhakikisha kwamba mtu anapokuwa anataka kutoa topic, anataka kufanya interview na mtu hata individual. Nashukuru kwamba kuna watu wengine sikufanya nao interview. Unaona Ridhiwani Kikwete mfano, nilimuomba kwenye email tukamtumia kwenye naomba nifanye interview na wewe, akasema poa. Lakini wengi ukiwaambia naomba nifanye interview na wewe, lengo kubwa ni story tu hizi hapa kuzishare kwa watu wengineo, zinasaidia kuleta mabadiliko makubwa sana katika jamii kuliko tunavyodhania. Kwa hiyo tuanze, tusikate tamaa, changamoto ni kubwa mno, lakini tuendeleze kufanya haya yote kuhakikisha kwamba watu wengi tunaweza tukawafikia.
Ah, wow.
Shukrani sana Makulilo.
Samahani, naongea kama mwanasiasa.
Kijana wa Kigoma kila wakati anatupa changamoto za kichwa.
Hapa Jeff, kuna maoni hapa nimeona kutoka kwa Bwana Abdalla Mkandara, anasema kwa nini nchi za Afrika tuna demand katiba mpya kama njia ya kukuza uhuru, haki na demokrasia, ilhali nchi za magharibi unakuta katiba zao zimeandikwa miaka zaidi ya miaka 200.
Naam, za kiufundi, kwa hiyo sitaki tumpoteze, kesho atarudi.
Sawa sawa sawa.
Hebu tuende Dr. Eza. Budget.
Nilifanya kosa, nitaka kuongeza sauti, kumbe nikakliki ya kukasa, ndio maana nikaingia na simu haraka ili nikirudi kwenye laptop nisiwe nimemisi vitu.
Okay. Utakuwa umekosa video nzuri sana imeonyesha hapo brother.
Nimeikuta kama nusu hivi kwa sababu alipoanza nilikuwepo, alafu nikatoka ndio nikarudi, lakini sio mbaya.
Nitakupelekea katika chat window.
Sawa.
Oh, thank you, thank you. Asante.
Sawa sawa. Kwa hiyo Dr.
Yeah.
Eza, hebu tuambie, ni swala la budget, ni swala la sera?
Mimi nadhani swala tuliloona hapo, tatizo ni kwamba bajeti ipo, lakini bajeti haijawekwa kwenye sehemu sahihi. Unajua vile vitu tungekuwa tunavitengeneza nyumbani, tuna miti ya kutengeneza mabenchi, tuna vifaa, tuna viwanda, tuna kila kitu. Na ndio maana hata alivyoongea Bwana Mubelwa kwamba swala la VETA na nini ni la muhimu, ninakubaliana naye 120%. Kwa sababu ninaelewa jinsi gani wanaweza wakafanya vitu vya maana, lakini hawapati nafasi na material na kusapotiwa na masoko yani masoko yale ya Tanzania, watu kununua vitu, kuviamini na kuvitumia vitu vya nyumbani pale badala ya kuangalia huko. Lakini vile vile hata kama leo tukiamua kwamba sasa vitu vyote vile vinatengenezwa nyumbani, kitu ambacho kilikuwa kimeanza kutumika wakati Mheshimiwa Magufuli alipokuwepo. Nakumbuka nilipeleka kontena moja ambalo lilikuwa nilimsaidia mtu alikuwa na shule yake ya private, lakini akasema vile vitu vimechajiwa hela nyingi sana, kwa sababu walikuwa wanajaribu kulinda soko la ndani. Lakini je, unalinda soko la ndani? Tuna resources za kutosha? Ni kama vile unasema magari yaongezewe ya ushuru wakati sisi hatutengeneze magari, au ndege ziongezewe ushuru kuingia Tanzania wakati sisi hatuna hicho kiwanda cha kutengeneza hivi. Sasa kama ikiwezekana, basi bajeti hiyo ipo, lakini bajeti itumike vizuri, na kama tunataka diaspora tushiriki, tunaweza. Yaani hiyo tunaweza bila tatizo, kwa sababu pesa leo tutakaoichanga kidogo tu ambayo tunaweza tukaenda tukaisimamia ikafanya kazi, itafanya kazi kwa ubora zaidi na vifaa vitapatikana pale pale nyumbani. Lakini hapo usisahau kuna vitu ambavyo havitapatikana pale, kwa sababu wakati tunatuma mabenchi hatukuwa tunatuma tu viti, meza na nini. Nitakutumia nani baadaye tukiwa tumetoka, utaona list ya vitu vilivyokuwepo. Mpaka baiskeli zilikuwepo, mpaka hizi Bunsen burner, tubes na nini, kila kitu vya library, vya maabara vilikuwepo. Sasa vile vitu sio haviko kule nyumbani, vipo vinaweza vikawepo, lakini vinaagizwa, vitu vinaagizwa, tunaelewa hivyo. Kwa hiyo vile vitu vinavyotoka huku bado ndio nilikuwa naomba hilo swala kwamba kama serikali inaweza ikashirikiana na diaspora, tuna uwezo kabisa wa kumweka mtu mmoja kama Jeff hapa akawa yeye ndiye coordinator, kwamba vikifika kule nyumbani Jeff anashughulikia. Tunamwamini, tunamfahamu, ni mtu ambaye yuko transparent na ni mmoja wetu, na vikafanyiwa utaratibu vikafika kwa walengwa. Kuna watu ambao walikuwa diaspora na wamerudi nyumbani kule, ni diaspora bado, lakini they're very good, ni watu ambao wako black and white, hakuna kitu kuficha, kufika pale uanze kuficha. Mimi nakwambia Jeff, nilipeleka hizo kompyuta, lakini nilikuwa na kama laptop 70 na hizo laptop sina hata laptop yangu. Ukienda pale kwangu mbali na Tarime, ukienda pale kwangu Dar es Salaam, sina hata laptop moja, kwa sababu vile havikuwa vya kwangu, nimepewa nipeleke kwa ajili ya walengwa. Lakini mtu anapewa vitu apeleke, bado vinafika kule havifiki walengwa, au kama sio hivyo vile vitu bado anakula dili, vinapotea kule nyumbani, anaenda kuanzisha biashara nyingine. Nani atakuamini? Kwa hiyo tujitahidi sana, serikali tushirikiane nao watusaidie. Kama wanataka tuvitengeneze kule nyumbani we can. Kama wanaruhusu vitoke huku vingine ambavyo vinaweza vikatoka direct vikaenda kwenye mashule yale ambayo tunajua kwamba yana miss vitu vingi, basi tunaweza kufanya. Lakini ombi langu leo hii ambalo nalifikiria ni kwamba tukipewa sehemu tujenge chuo kikuu cha mfano,
Shikamoo.
tujenge chuo kikuu cha mfano pale popote mkoa wote ule ambao hauna chuo kikuu au ambao una chuo kikuu, lakini tupewe nafasi tujenge kikuu.
Kigoma.
Tuna walimu wengi sana huko, tuna wataalamu wengi sana huko ambao tunaweza tukajenga kile chuo kikawa cha mfano.
Shukran sana Dr. Kigoma. Mdau wa Kigoma ameshatuvuta kwamba tuwe tukajenge chuo huko. Karibu Brother Emil, umechelewa kidogo kujiunga na ndio maana tumekuweka kidogo, samahani kwa hilo.
Asa,
Karibu sana.
nashukuru sana lakini nimeona kuna pano nzuri sana. Kaka Mohamed, habari za Bayview.
Safi. Kirkland.
Kaka, sorry. Jamani, na mchango wangu ni vitu viwili. Kwanza ni historia. Naweza kusema kwamba mimi ni victim wa diaspora education. Ukikumbuka yale makontena yaliyokuwa yanaitwa makontena ya Makonda, mhusika ni mimi. Hiyo ile na wenzangu tulikuwa watatu, mimi, Amin na Musa.
Ah, sawa.
Hiyo process tulifanya vizuri kwa nia njema kabisa ya kusaidia nyumbani, particularly elimu ya maofisi ya walimu Dar es Salaam, na portion kidogo iende Zanzibar, na portion kidogo ilikuwa ni kama container moja tu iende kwenye wilaya yangu, kwa kusaidiana Makonda, lakini ikabadilisha ikawa ni siasa mpaka tunafika sehemu tunakata tamaa.
Sawa.
Gharama za kutumia
Usikate tamaa. Mimi Emil, usikate tamaa. Mimi nimeenda Unguja, nimeona juhudi zako. Nimeona alama nzuri zako. Usikate tamaa. Usikate tamaa.
gharama za kupeleka, ukumbuke tunabarana huku huku, tumechukua dola 39,000 kuzifikisha Tanzania,
Sawa, sawa.
lakini kilichotokea nafikiri kwenye mitandao wote mmeona, hakuna kilichomfikia Mlengwa, zile furniture ziliishia kugawiwa ofisi za serikali na kupigwa mnada.
Yeah.
Sasa hiyo ukiwa mwana diaspora, niambie kweli, sio kuvunjwa miguu. Sasa turudi kwenye elimu yenyewe ambayo alikuwa anasema kakaangu Ernest Makulilo. Ernest Makulilo ni mtani wangu, ninapenda anavyoweza ku project point zake, lakini Ernest, unahisi kinachohitajika, turudi nyuma, mfumo wa elimu tulioupata, rais wa kwanza alikuwa Mwalimu. Unafikiri Mwalimu kwenye mfumo wa elimu alikosea from scratch au huu mfumo umeharibika baada ya yeye kutoka? Labda wewe mwenye ambaye ni mwalimu, nimesomea Tanzania, nimesomea na Marekani, ninajua vitu mambo yalivyo tofauti, lakini huu mfumo uliokuwa unauongelea unahisi umeharibika baada ya mwalimu kuondoka au mwalimu mwenyewe alipopokea nchi alipokea mfumo wa kikoloni ambao ulitakiwa kufanyiwa marekebisho?
Nyerere mwenyewe alivyochukua huu mfumo, kama nilivyozungumza, hatukuvunja blueprint, kwa alikopi na kupesti mfumo ule ule, na sio yeye, Afrika nzima tumeendelea na mfumo ule ule. Kuna vitu yeye aliviongezea vichache, especially katika vitendo kama ile ujamaa, ilisaidia kubadilisha, kuweka vitu vingine kwa practical na kuona hata thamani ya mwalimu ni ipi na vitu vichache. Lakini baada ya kurudi tena kwenye capitalism ile typical tunaendelea nayo ile pale, bado ni ile ile mfumo ambao ni wa kikoloni ambao hauendani, haujamwandaa mtu kwa realities za Kiafrika. Haina maana kwamba tusisome sheria, haina maana kwamba tusisome sociology, tusisome biashara, lakini tusome biashara katika practical sense of African context. Kwa mfano, mtu anakusoma banking au business administration anasoma the use of Visa card, Mastercard, madude mengineyo, lakini hakuna kitabu hata kimoja duniani kilichoandika kuhusiana na M-Pesa na Tigo Pesa, ambao ndio uchumi wa East Africa unaongozwa na M-Pesa na Tigo Pesa. Nilifanya research sikukuta kitabu. Alafu mtu unamfundisha kusoma kwa mfano kuja kufanya biashara, lakini biashara chuo kikuu haifundishwi, transactions za M-Pesa na Tigo Pesa hazifundishwi. Ila ukija kwenye practical maisha zinakuwepo. Kwa hiyo ndio mfumo ambao kwamba twende katika practical life. Yes, business administration ifundishwe aina gani ya business. Sisi Waafrika tunafanya biashara namna gani? Tufanye biashara ile pale. Vitabu tusitunge kwa niaba ya kuja kuwa maprofesa theoretical, iwe practical solving problems. Tunafundisha utalii, tunazungumzia utalii, viwepo utalii kwamba weka video, tuone video ya chura wa Kihansi ananyonyesha. Tunasikia kuna chura wa Kihansi. Yuko wapi? Mimi siye kumuona. Twende tuwe practical, ndio ninachokitaka hicho.
Lakini wewe Muha, una maneno mengi. Kwa hiyo wewe ulichotuambia ni kwamba elimu tunayopewa ni too theoretical. Sasa wewe kwa sababu ulikuwa ni mwalimu na umesomea Tanzania, unahisi elimu ulioipewa Tanzania inakusaidia huku Marekani au ilikuwa tu ni sukuma?
Elimu iliyopewa Tanzania, kinachonisaidia ni zile shida na kupambana, ilikuwa ni vita. Kwa hiyo kwa sababu nilipitia ile vita, ndio maana nilipoenda hata jeshini nikasema kwamba maisha ya Afrika ni boot camp tosha. Sio kwamba ile elimu kwamba mimi sasa hivi ile pale, elimu inakufundisha uoga, haikufundishi confidence, haikupi uwezo wa kuzungumza ile kwamba achilia ile lugha tu, yani kwamba ukutana na mwalimu, shikamo profesa, yani kunyenyekea mtu, hakuna confidence. Kwa ndio mfumo wa elimu wa Tanzania. Lakini hivyo nileta mimi huku, kinachonisaidia ni kwamba kwa sababu ilikuwa kwamba ili kufaulu ilikuwa ni vita, kupambana. Kwa mimi napambana, kwa nitaosha vyombo, nitapambana, nimekuwa director, nitapambana mpaka kuwa senator au nani, kwa sababu ile shida. Sio kwamba ile elimu kama yenyewe, ukinichukulia mfano kama mtu aliyesoma engineering ya Tanzania tule kwa haraka haraka, anaweza kupambana na mtu aliyesoma community college ya hapa, kama Mubelwa amesoma practical. Kwa hiyo amekuja hapa anapambana na watu hapa katika level ile ile. Kwa kama tukisoma practical tutapambana nao no matter where we are. Lakini kama tukiendelea kusoma ile theoretical na kumnyanyasa mtu, video inaonyesha nani, Mheshimiwa Mohamed hapo ni inaonyesha kwamba sasa mwalimu anakuwa ni rafiki, ni practical. Ndio maana wanafunzi wana furaha, sio vita ile. Kwa wale watoto wale pale wana confidence kubwa, watakuwa na uwezo mkubwa wa innovation tofauti na yule ambaye amefundishwa mbili mara mbili umekosea, haikusaidii.
Alright, kama unajiunga nasi, hiki ni Kijiwe Mada Moto, ikiwa ni sehemu ya 11 hii leo tutakujia moja kwa moja kutoka Beltsville, Maryland, lakini tuna mchanganyiko wa wadau kutoka sehemu mbalimbali katika diaspora. Kama ambavyo nafahamu, tuko hapa kuweza kuiangalia Tanzania yetu ya sasa na ile tuitakayo Tanzania kutoka katika jicho la diaspora, na tunakuwa tuna wadau mbalimbali ambao wanajiunga nasi kuweza kuzungumzia mambo tofauti, kama ambavyo sasa tunakwenda tena kwa Mwalimu Abdul Ali ambaye
Zimetupa namna fulani ya kuelewa kwamba kuna vitu vinafanyika na kuna uwezo unafanyika. Sasa muda umetupa mkono.
hapo kabla hujamalizia, kuna mtu pia Liv alisema kwamba ningependa kushauri katika mada kama hii tuwe na mtu husika serikalini au Minister of Education huko Tanzania, labda angeweza kujifunza au kubadilisha mfumo wetu hapo Tanzania.
Ndio.
Na naamini ni kwa sababu ya unapoangalia video kama hizi alafu unaanza kuwaza kwamba kuna mawili, huamini kwamba wameziona ila wamepuuzia. Uwezekano mkubwa ni kwamba hawajaziona, na nafikiri ndio ilichokuwa akizungumzia kwamba pengine wangekuwepo wangeweza kupata kitu, kwa sababu kama kuna mtu ameona haya yote na bado ameacha mfumo uendelee kuwa jinsi ulivyo, amedhamiria kutuangusha.
Kweli kabisa ni maoni mazuri sana ya Twalib na ni swala la uwajibikaji mzuri.
Lakini unajua Majaliwa, sisi tupo wakati wowote, saa yoyote, ya usiku, ya mchana, ya asubuhi.
Yeah.
Mimi nipo. Mimi Mtanzania, nimeacha miaka 50 lakini nipo. Mwambie wa serikali tutakuwepo.
Huyu Mngoni ametufurahisha sana na kutupa changamoto moja nzuri
Wako busy na kuangalia bia tamu.
sana. Sasa kwa sababu muda unatupa mkono, naomba nitoe nafasi hii labda kwa Mubelwa labda, alafu ampe kila mtu nani ya kufunga. Lakini mimi kutoka kwangu nimefarijika sana kwamba kwanza nilichofarijika nacho kikubwa sana ni kwamba diaspora tupo kama alivyomalizia Mohamed, na tuna nia ya kweli ya kusaidia nyumbani. Ni aibu sana unapoenda kwenye shule ambayo ulisoma ukakuta mambo yamekuwa hovyo kabisa. Na nilipenda sana alichokisema Makulilo kuhusu kujitolea online, kwa sababu siku hizi kuna teknolojia. Na Makulilo, tafadhali kabisa ujue kwamba kama kuna mwalimu yoyote anayetusikiliza leo ambaye anataka na sisi tujitolee kwa muda kidogo kuongea na wanafunzi wake, mimi mmoja wapo nitakuwepo.
Challenge accepted.
Nitafurahi sana kuongea na wanafunzi wake kama kuhamasisha kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo mimi nawashukuru kwa sababu najua sasa hivi muda kila mmoja atatoa maoni yake ya mwisho, halafu tufunge. Nafikiri labda tuongeze kama dakika 5 sijui hivi kama maproducer wataturuhusu ili tufunge vizuri.
Yes, tapita kidogo tu.
Shukrani sana.
Asante sana Jeff, na kama alivyosema Jeff, na mimi kwangu challenge accepted. Nimebahatika nilipofanya mahojiano na aliyekuwa balozi wa Umoja wa Afrika, mwakilishi wa kudumu wa Umoja wa Afrika hapa Marekani, Mama Amina Salum Ali wakati ule, akasema changamoto kubwa aliyokuwa nayo ni kwamba hakuwa na watu wa kutengeneza role model. Alikuwa anaitwa vyuo vikuu vingi hapa, akienda Tanzania hata akitafuta nafasi wakati mwingine anakosa ya kuweza kuchukua. Sasa juzi kwenye kipindi chetu kuhusu corona, na niliuliza swali, kitu gani tumenufaika? Yani pamoja na kwamba unaweza kusema kitu gani ambacho katika maisha ya corona ameweza kutufanya tuwe bora zaidi, amekitaja ndugu yetu hapa Ernest akisema kwamba sasa hivi watu wamelazimika kujifunza zaidi na wameweza kuona umuhimu wa kuweza kutumia teknolojia na watu wameweza kuvolunteer. Kwa hiyo challenge aliyoitoa Ernest accepted, tayari kuna watu wawili tutafute, nafikiri unafahamu mahali ambapo unaweza kutupata. Kwa hiyo ambao umekuwa nasi, hiki ni Kijiwe Maji Moto sehemu ya 11, na leo tulikuwa tunaangalia kuhusiana na suala zima la elimu ya Tanzania na
Samahani Mubelwa, labda na Mohamed atumie zile network zake za Microsoft, ya nitengenezee kijijini kwangu kidogo kompyuta.
sasa tuende kwenye sehemu ya mwisho. Nianze na Mwalimu Abdul, karibu sana, karibu sana. Uweze kutuambia pengine ujumbe wako wa mwisho, chochote ambacho ungependa kusema katika kuhitimisha siku ya leo. Karibu.
Elimu kama alivyosema Bwana Mohamed, elimu ni msingi wa maendeleo, na Baba wa Taifa alisema hivyo. Kwa hiyo tuangalie namna gani ya kuboresha elimu hasa ya msingi, kwa sababu ukiboresha elimu ya msingi ndo tumwezesha huyu mtoto kuendelea zaidi. Hicho ni kitu cha muhimu sana sana. Na mwanzoni wakati naanza kuzungumza nilizungumzia pamoja ya mambo ya language. Kwa hiyo usisahau mtoto unapomwelimisha kuwa hapo wenzetu wanasema effective communicator, lazima uwe na ile effective communication, na hiyo ni muhimu sana. Ukimwangalia mtoto ukiangalia wakati mwingine naangalia watoto wa Kenya na watoto wa Tanzania wanavyoweza ku argue, wanaweza kudebate, wanaweza kufanya nini. Na najua na Tanzania pia wako, lakini utakuta wale wenzetu kidogo wako mbali, hasa watoto wa shule za msingi. Na kitu kingine ni serikali kuangalia kubadilisha mfumo na hasa kuinvesti katika walimu bora. Unapokuwa na mwalimu bora utaproduce wanafunzi bora. Kwa hiyo hiyo ndio la muhimu sana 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 Serikali iangalie. Na katika mambo yote haya bajeti kama nilivyozungumzia na kama Bwana Mohamed ameonyesha katika video vyake, walimu saizi kule wengine wanajihusisha, ni kuwahusisha wazazi na wote, namna gani tuweze kuwasaidia watoto, kwa sababu if you have a good foundation, always you have a sustainable outcome. Yeah.
Asante sana. Ni mwalimu Abdul Ali kutoka Canada amekuwa mkarimu sana kujiunga nasi kwa mara ya kwanza, na niseme tumenufaika sana. Kwa niaba ya wote watakao kwenda kusikiliza, sio wale ambao walikuwa wanasikiliza, kwa sababu uzuri wa hii ni elimu ambayo tunapoiweka hivi, wapo watu wengi ambao wamekuwa wakija kwetu baadaye, baada ya kuwa wamesikiliza na kusema kwamba kuna kitu fulani nimekizungumza siku fulani nimekipenda sana. Kwa hiyo kwa niaba ya wote ambao wanasikiliza na watakao kwenda kusikiliza, napenda kushukuru sana kwa kuweza kutenga muda wako kwa ajili yetu. Brother Jawad, karibu tena tuweze kumaliza ujumbe wako wa mwisho.
Unajua, mimi nitatoa maneno machache, natoa challenge sisi kwa wote sisi.
Ndio.
Je, tunaweza kubadilisha hali ya elimu Tanzania maishani au tutaachilia kazi hii kwa watu wanaokuja baada ya sisi? Mimi naomba sisi tuunganishe mikono zote zetu, tuache dunia hiyo hali ilikuwa bora kuliko tuliko kutana sisi.
Exactly.
Na hii ndio neema ya Mwenyezi Mungu. Maanake siku ya Kiyama Mungu atatuuliza, thumma la tusaluna yaumaidhin ani naim, je, umefanya nini katika neema uliopewa? Hii sio kazi ya serikali, sio kazi ya mwenzangu huyo, hii kazi yangu mimi na wewe, na tupo pamoja. Hii ndio na ombi yangu kwa wote. Unajua maisha ya kila binadamu muhimu, na mtoto ana haki yake. Kama hakapati elimu, sisi tumekosea.
Asante sana. Alichokizungumza hapa nilikuwa nikiongea na wadau juzi. Mimi pia ni mlevi wa masuala ya anga. Kwa hiyo hapa NASA walipokuwa wamerusha chombo chao hivi karibuni, wakasema kwamba wanarusha chombo kwa ajili ya kwenda kugonga na kuchunguza baadhi ya vitu, kwa sababu kuna jiwe ambalo upo uwezekano wa kuigonga dunia miaka 100 ijayo. Wakaniambia miaka 100 sasa wanahangaika nalo ili iwe nini? Amekizungumza hapa Brother Jawad kwamba sisi tusiwaachie wale wajao kama nafasi tulionayo ni sasa, kama tumelifikiria sasa, kama tuna uwezo wa kufanya hivyo sasa, huu ni wajibu wetu kuweza kutekeleza hapa. Brother Ernest Makulilo, karibu sana.
Mimi nashukuru kwa fursa ya kukutana na wadau na kujadili mambo ya elimu, lakini tu nitaomba vitu kadhaa. Tusikate tamaa no matter what situation tunakutana nayo, tuendelee, iwe katika individual levels, iwe katika kushirikiana sisi wenyewe katika institutional level, kushirikiana na serikali, kushirikiana na wadau walioko kule, hicho kitu tuendelee kukifanya. Na kingine ni kwamba nitaomba, nitawafuata mmoja mmoja. Huwa na vipindi ambavyo huwa najaribu kutafuta kumfanyia mtu interview mmoja mmoja kama saa nzima, tunaongea tu maisha ya kawaida. Mtu kujaje huku, maisha yanaendaje, changamoto ni zipi, hivi na hivi na hivi na hivi. Hiyo inasaidia watu katika namna moja nyingine kuwa tunavyozungumza haya hapa. Kwa mfano mimi sasa hivi kuniuliza bwana, mimi ndoto yangu ni kuwa nani? Sasa hivi mimi sio kwamba kufanya kazi kada mimi nataka kuwa full time YouTuber. Kuna mtu mwingine, kumbe mtu anaweza kufanya YouTube kama maisha. Ndoto ya Mubelwa hapo yeye ni kwamba ni kukaa studio. Yeye ndio anafanya vitu vingine, lakini hilo sio kwa lazima tujue kwamba tuna vipaji vingine kuachilia kazi tunazozifanya kwa mshahara. What do we enjoy? Kwa hizi interview tuendelee kuzishare. Na natoa changamoto kwa watu wengineo. Yes, leo hii Mtibwa amecheza na Yanga au nani leo sijui Mzee Mpili kafanya kituko gani. Tunavyoshare vile vitu, hizi interview tu tunazishare na zenyewe. Kwa sababu watu tunapenda kuforward vituko vya kina Mpoki, lakini wengi hatu forward interview za namna hii hapo. Unakuta interview baadaye na views 200, lakini Harmonize ukiweka interview yake leo kamjibu Diamond ina views 100,000, hata kama title ni ya kijinga utakutele pale. Kwa hiyo ni elimu jamii, tunaelekea wapi? Tunaenda kuanguka. Sikatai trending ni muhimu, lakini trending ya vitu vya msingi ni elimu mojawapo ya msingi. Vyuo vikuu watu wajue kabisa kwamba mimi na follow nani kwenye Instagram, na mfollow nani kwenye YouTube, nina mfollow nani kwenye hizi social media. Ni vitu muhimu sana katika kujenga jamii, kwa sababu hivi vitu tunavizungumza, lakini vina muhimu kwa baadaye. Wasubiri mpaka tumekufa ndio jamaa fulani alizungumza miaka fulani ile pale. No, tufanye kazi katika mazingira haya hapa. Kwa hiyo tusikate tamaa, tuendelee. Hata mtu mmoja akifaidika, yule mtu mmoja ana mtoto wake atakuja kumfundisha kitu fulani. Kwa hiyo tuendelee, tusikate tamaa.
Na chuo kikuu Kigoma, chuo kikuu Kigoma pia.
Makao makuu kule jamani.
Nilipenda kusema kwamba vitu muhimu zaidi maishani si vitu havishikiki na havina bei, ni pamoja na elimu kama ambavyo unaweza ukaipata sasa hivi.
Ukifa hakuna mtu atakuja kuomba bwana, mimi naomba nirithi cheti chake.
Watarithi mavitu mengineyo, lakini hii brain inaondoka nayo, mimi siachii mtu.
Let's share, share, share. Lakini kwa sababu alisema kwamba mimi ni Reggae Holic. Bob Marley alisema kwamba utajiri wa mtu hauko katika kile alichokusanya, ila namna alivyoshirikiana katika kile ambacho aliweza kukusanya. Kwa hiyo tunaweza tukashare namna hii, kwa sababu kila mtu katika nafasi yake ana uwezo wa kumwelimisha mwenzake. Dr. Ezra, karibu sana na wewe tupe tunasema maneno ya kufungia katika session hii. Karibu sana na nimefurahi sana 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 leo tumekuwa pamoja. Karibu
Yaani dada, mimi nimefurahi mno kwa sababu tangu siku zile New York hatujaonana tena.
kabisa.
Nashukuru sana kwanza kwamba ulitenga muda wako tukaonana.
Karibu.
Asante. Mimi kwa kweli nashukuru mno kwa kukutana na hili group hili, nimefurahi sana kwa sababu wote tuna lengo moja la kuona ni jinsi gani tunaweza tukatumia nafasi tulizonazo, muda tulionao, elimu tulionao na hata kipato tulichonacho kuweza kusaidia wenzetu. Ni watu wachache wanaofurahia kutoa, wengi wanafurahia kupewa, kitu ambacho ni kosa kubwa sana. Sasa wote hao ambao tulioko hapa, kwa njia moja au nyingine tumeumizwa huku na kule, watu wamefanya hivi na vile na nini, lakini kama mtani wangu hapo nimemsikia bwana Emil alipigwa na yeye kama vile tulivyopigwa, lakini ndio hivyo, watu wametupiga sana.
Na kitu chuma kizito.
Sema tu inaharibu reputation, lakini baadaye tunaiumba. Hata sasa hivi juzi nadhani nilipokea email moja, wale wale nilikuwa nafanya nao kazi, nikavunja charity, waliniambia wanataka kuclear ofisi, kuna vitu vingi tu, kwa hiyo nikavione kama nitapenda ni tume huko nyumbani. Kwa hiyo hatutaacha. Unajua, ukishajaribu kitu ukaona ni kizuri kinasaidia, hutakiacha kama kinasaidia watu wengine. Lakini kwa serikali, kwa sababu najua kwamba kwa njia moja au nyingine mtu mmoja wawili wataiona hii video au wataona hii clip, naomba sana kwa njia moja au nyingine tushirikiane. Uwezekano ni mkubwa na kuna mambo mengi ambayo yanaweza kafanyika. Kwa mfano, ukiangalia nchi za Uingereza, Germany na Faransa, wana grupu la diasporas ambao wameweza kuwatengea nafasi hizo nchi hizo, Germany, Uingereza na Faransa. Wanasikiliza hata mashauri kutoka kwao. Nchi kama ya Somalia mwaka 2008 iliruhusu watu kutoka diaspora kutoka nchi za nje warudi kwenda kule, waende kwenye wizara fulani wakafanya kazi nzuri sana na wamebadilisha, na ilikuwa ni wizara ya uhamiaji. Walichukua watu wakawarudisha nyumbani wakaenda kufanya hivyo. Ndio nchi kama Ghana wanafuatiliaga sana vitu kama hivyo. Ghana wamechukua watu kutoka Marekani, wamechukua watu kutoka Uingereza, wamewarudisha kule nyumbani, wana encourage watu warudi, watu wakafanye maendeleo. Sioni kwamba kwa nini sisi tusifanye hivyo, tunaweza tukafanya. Kwa hiyo tushirikiane tuone nini kinaweza kikafanyika. Asante sana.
Asante sana Dr. Ezra, na sasa nimlete dada yetu hapa. Tumekuwa naye mara nyingi na kila akija yeye ni nyundo. Dada Grace, karibu sana.
Yeah.
Kabla hajamkaribisha Emily kama yupo, maanake najua yupo, lakini kama ataweza kuwasha okay, ushajua kumbe.
Ipo.
Okay, sawa. Karibu dada Grace, alafu tutakwenda kwake Emily.
Asante sana kaka Bandio, mada ni moto kweli kweli.
Naam.
Lakini hitimisho, mimi pia ningependa tu kutoa ushauri kwa serikali ama wito kuendelea kuboresha mifumo ya elimu ili kufanya elimu iweze kuwaweka vijana kwenye kujitegemea zaidi, na vile vile kuimarisha mazingira ya ufundishaji na ufundishwaji sana sana kwenye vyumba vya madarasa, motisha kwa walimu. Walimu wanakatishwa sana tamaa, watu hawapendi hata kusomea ualimu kwa sababu ya ile mtu ukisema ni mwalimu unakuwa kama umedharaulika. Ni kwa sababu mwalimu ameonekana kama ni mtu wa chini sana. Wakati zamani sisi tunakuwa mtu akiwa mwalimu ama nurse ilikuwa ni sifa mtaani, mama yake ni nurse, mwalimu. Lakini baadaye imekuja imeshushwa sana thamani kiasi kwamba watu wanaogopa hata kusomea ualimu. Sasa hivi wengine wanasoma tu kwa sababu mtu akichukua kozi ya ualimu anapata boom kwenda chuo kikuu, ndio maana anachukua kozi ya ualimu. Lakini mtu anasema kabisa nasoma tu kwa sababu ninapata mkopo. Atasoma baadaye atabadilisha, ataenda kusoma vitu vingine. Kwa kuwa kuna motisha. Ualimu usichukuliwe kama ni kitu, ni kazi ambayo ni ndogo sana. Ualimu ni kazi moja ngumu sana, ni kazi moja inahitaji motisha nyingi sana. Kwa yale mazingira yatamfanya pia mwalimu aweze kuconcentrate kufundisha watoto vizuri. Kwa motisha inahitajika, kupandishwa madaraja, kuongezewa mishahara na kuwekewa mazingira bora ya ufundishaji na ufundishwaji. Hilo ndio langu wito. Na kwa diaspora tusikate tamaa kama alivyosema kaka Makulilo, tusikate tamaa, tuendelee kusaidia nyumbani.
Hata ukiweza kununua uniform kwa wanafunzi wawili watatu, endelea.
Exactly.
Kutokana na Mungu alivyokujalia, tuendelee, tusichoke. Sisi ambao tuko kwenye vikundi vya diaspora kwenye nchi tulizopo, tuendelee kwenye jumuiya zetu kucommunicate na serikali na balozi tulizopo. Kila tunapokuwa tunapata idea au mawazo kwamba tunataka kufanya nini nyumbani, watupe support, wasitukimbie, wasituone kama sisi tumewasaliti, bali watupe ukaribisho ule ambao tunaweza tukafanya vingi zaidi. Kuna watu wengine wanaogopa kufanya vitu vingi sana nyumbani, kama walivyosema waliotangulia kwamba mtu unakatishwa tamaa, serikali haikupi ushirikiano, ama kama hivyo vitu vinafika vinapotelea, huwezi kujua. Kwa watu wanakatishwa tamaa, anaona nafanya vitu, lengo langu nilifikia wale watu wenye shida, lakini vile vitu havifiki kwa wale walengwa. Kwa unaona unapoteza nguvu nyingi wewe na unajinyima, lakini vile vitu havifikii walengwa. Kwa waweke mazingira ambayo ya uaminifu, vitu vikifika viwafikie walengwa, ili hata sisi ambao tuko huku tumeamua kusaidia tupate moyo wa kuendelea kusaidia. Mimi ninaamini diaspora karibia wote wote tunampenda sana kuendeleza vitu vingi nyumbani, lakini tunahitaji pia support kwa wadau, ndugu zetu, marafiki zetu tunaowaamini, pamoja na serikali kwa ujumla. Asanteni sana, naomba niishie hapo.
Asante sana Dr.
Kipindi
Grace.
kingine unaweza ukatoa msaada afu wakadhani unataka kugombea ubunge. Kumbe unataka kusaidia mtu.
Niangalie maoni hapa wakati namleta kaka Emil Muta, kuna maoni kadhaa hapa. Agneta anasema naye summary kaka Abdul Ali, na anasema well said brother Kaki, wajibu ni wetu sote. Pia Sakapala TV anasema well said brother Jawad Kaki Makulilo na wachangiaji wengine. Shina Inki anasema binafsi mimi najua first hand kuwa elimu Tanzania sio mbaya kama wengi wanavyotaka kutuaminisha. Na pia Agneta amerudi amesema always on point brother Ernest, na pia Shina amerejea anasema true, mazingira bora is the key. Brother Emil,
Nashukuru sana kaka Bandio na panel nzima.
karibu.
Imekuwa ni faraja sana kuwa na nyinyi, kumwona brother Kaki, kumwona kaka Makulilo, kumwona dada Ezra na Abdu ilikuwa ni faraja. Dada Grace, kaka Msangi, siku zote sisi tunakuwa tunakutana kila mara kwenye hii forum. Naomba nimalizie pamoja na shukrani, naomba nimalizie kwa kutoa historia tu kidogo. Nafikiri elimu ya Tanzania ilianza kudumaa au kurudi nyuma baada ya kuwa tumeanzisha ile UPE, Universal Primary Education.
Education.
Nafikiri hapo ndipo mambo yaanza kuchanganyika, kwa sababu na ndipo siasa zilipoingia. Baada ya pale, nafikiri sisi wana diaspora, ule usemi wa Kiingereza kwamba it takes entire village to raise the kid, ndicho ambacho tunatakiwa kuondoka nacho. Ni kweli jamii yetu inataka msaada, ni kweli elimu yetu imedumaa. Sisemi kwamba haifai, nasema bado iko kwenye mfumo wa kikoloni ambao hauendani na mila na desturi zetu sisi wenyewe.
Exactly.
Historia inatuonyesha kwamba watu ambao waliachana wakachukua elimu ya kwao, China, Japan, Korea, wakawa na mfumo wa elimu kulingana na mazingira yao, wamefanikiwa, tunaona walikofikia.
Yeah.
Lakini sisi ambao tuna copy na kupaste kama Makulilo anavyosema, tutaendelea kuwa hapa hapa mpaka mwisho. Misaada diaspora, tunachukua misaada mingi kupeleka nyumbani. Nilivyopigwa ilinivunja miguu, ikanikatisha tamaa, mpaka inaonekana kwamba vifaa tulivyovichukua ambavyo ilikuwa ni phase out ambayo inafanyika mpaka dakika hii, shahidi ni kaka Mohamed, ndani ya ofisi zote za Microsoft so furniture zinatumika miaka 3, baada ya pale zina phase out, zinaletwa nyingine. Ndiko sisi.